Kwanza wameendelea kupigia debe katika eneo la Mlima Kenya. Wanasiasa hao wamezuru kaunti ya Embu, Tharaka Nithi na kaunti ya Meru ambapo wamewarai wakazi pamoja na wanasiasa wa maeneo waliozuru kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Shadrack Kareria na uketo wa taarifa hiyo.
Ngoma ya wanasiasa wa Kenya Kwanza ilivuma katika eneo la Kenya, wanasiasa hao wakifanya kampeni katika kaunti ya Embu, Tharaka Nithi na kutamatisha katika kaunti ya Meru. Ziara hii iliyolenga kuwashawishi wanasiasa wa kaunti hizo kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza, huku naibu wa rais William Ruto akimteua seneta Kithure Kindiki kuwania nafasi ya ugavana katika kaunti ya Tharaka Nithi.
Hapa tunaelewana? Mimi nawauliza, huyu muungwana Kithure Kindiki anatosha kufanya kazi na mimi na hawa viongozi wengine katika kupanga mambo ya serikali kule ya kitaifa?
Hata ingawa mimi na ndugu yangu Bwana Kithure Kindiki ambaye ni rafiki sana, zote tulikuwa nasimama kiti ya gavana ambaye nakalia. Bwana Kindiki ni kijana wetu ambaye ako na heshima, ako na humility na pia ni mtu ambaye ako na akili tamu sana ama nzuri sana katika kazi ambayo zinaweza kufanyika Nairobi.
Wanasiasa hao vilevile waliyatetea mapendekezo ya bajeti waliowasilisha bungeni.
I want to tell Kanini, tafadhali wacha makasiriko mambo ya budget. The budget proposals that we have made as Kenya Kwanza are budget proposals that reflect our policy propositions to the people of Kenya. And we appreciate that the implementers of the 2022-2023 budget will be another government, not the current government.
Wanasiasa hao wa Kenya Kwanza wamewataka wakazi kuwapigia kura kwa wingi katika uchaguzi mkuu ujao.
Sisi tunatoa shukrani kwa Tharaka Nithi. Mwaka wa 2013 ya Tharaka Nithi iliingia, Uhuru akashinda. Hata mwaka huu yule ambaye atapata kura ya Tharaka Nithi ndio atakuwa mshindi ya kura ya kiti cha urais. Kura ya Tharaka Nithi ni ya nani?
Ni watu wa Azimio, watu ambao hamuna shukurani, hamuna mpango. Wacheni kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Sisi hatushindani na Uhuru Kenyatta, sisi tunashindana na Bwana Kitendawili. Na hata mkimficha mtu ya kitendawili nyuma ya Uhuru Kenyatta, sisi hatuwezi kuwa confused, sisi hatuwezi kuchanganyikiwa. Tunajua tofauti ya Uhuru Kenyatta na mtu ya kitendawili.
President Uhuru Kenyatta, we are going to honor you as you go home in 5 months. But we are not going to take any dictatorship from you. We will not allow you to impose your successor.
Shadrack Kareria, Look Up TV.